Hangaika sana kunihitaji mimi kwenye video yake. Amehangaika sana sana, meneja wangu ni shahidi. Wamepiga simu usiku wa manane, Mlatumbako anapiga simu usiku wa manane, bana, namhitaji Mr. Pimbi bana. Kwa hivi jiulizani kwa nini video yake imechelewa? Nyinyi nawauliza, mnajua kwa nini video yake imechelewa? Ni kawaida yake Mlatumbaku video kuchelewa? Mimi ndo nauliza nyinyi, ni kawaida yake video yake kuchelewa? Kwa nini imechelewa? Okay, ni kiulizo. Na wapeni majibu sasa. Alikuwa anahangaika namna gani ya kumpata Mr. Pimbi kwenye video yake. Kahangaika katapatapa. Meneja huyo hapo. Mwili mdogo lakini akili nyingi. Akaniambia Mr. Pimbi, hapana. Huyu kwanza atashusha reputation yako na kuonyesha kwamba mkataba ni siri. Yaani mimi Mr. Pimbi ni saini mkataba milioni 20, nionyeshe hapa. Mimi na shangazi zangu wako vijijini huko nitawapona. Wajomba zangu wako vijijini nitawakoma. Mwingine ndo ataona matatizo yake yameishia hapo hapo kwa Mr. Pimbi. Milioni 20. Juzi tu tumetangaziwa milioni ngapi ngapi tunapewa mikopo na serikali. Tunapigiwa simu mpaka tunataka kukoma. Sasa nije hapa dili langu naona la JC Printing Tanzania. Ndugu zangu wote watahamia nyumbani kwangu.
Maji, kama unaweza kuangalia basi hivi tuko na Mr Pimbi, msanii pamoja na mjasiriamali wa kazi nyingi tofauti tofauti. Leo hapa alikuwa akiingia ubalozi na kampuni ya JC Printing. Tuna mengi ya kuzungumza naye. Brother, mambo vipi?
Safi tu mzee baba ni Gudi gudi, tunamshukuru Mungu.
Uko fresh? Mungu anajalia mambo, baraka ni nyingi.
Baraka ni nyingi, mwaka umeanza vizuri. Kwa hiyo ni jambo jema sana kwa kweli, jambo la kumshukuru Mungu.
Unaanza na ubalozi, siku nyingi hatujakuona. Ina maana gani kwako hiyo?
Ina maana kubwa sana, lakini sio kwamba hapo awali nilikuwa siwezi kutangaza ubalozi. Zipo kampuni zilikuwa zinanishawishi, lakini unajua unafanya kile kitu ambacho kina maslahi. Kuna watu wanatangazwa mabalozi kwa sababu ya sifa tu, kwamba naye asiwe nyuma, naye ana ubalozi. Hapana, mimi Mr. Pimbi siko hivyo, na ndio maana nimeona nimekaa muda mrefu sijaitangaza ubalozi, ni kwa sababu mimi sipendi kutangaza ubalozi kwa sifa, alafu kesho watu wanisikie naumwa moyo nimeshindwa kujitibia, au naumwa kisukari nimeshindwa kujitibia. Hapana, mimi nafanya vitu ambavyo ni reality. Imekuja kampuni JC Printing Tanzania, imekidhi vigezo, imekidhi mahitaji ninayoyahitaji mimi, na wao wameona mimi naweza nikakidhi mahitaji yao. Tumesaini mkataba, nimepata pesa ambayo mimi nahitaji. So nimesaini mkataba, I'm now brand ambassador of JC Printing Tanzania.
Kwa nini Pimbi? Wasanii ni wengi sana. Kwa nini unahisi, kwa nini umechaguliwa wewe na sio wasanii wengine?
Niliwauliza hilo swali kwamba wapo watu wengi sana, wasanii wengi, lakini wapo watu wanaoongea kama mimi wako wengi, lakini wao walichovutiwa na mimi ni busara zangu na hekima zangu. Lakini pia ni mimi ni mtu ambaye nina msimamo, siumbishwi. Since day one ni mtu ambaye nipo kwenye mstari hivi. Watu wanamsema sana Harmonize, lakini huyo huyo Harmonize kuna sehemu huwa anamsifia. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye ni mzee wa busara, mzee wa fakti almaarufu. Kwa hiyo wao wamevutiwa na busara zangu na fakti zangu, lakini pia wamevutiwa namna ambavyo niko very professional. Kwa sababu wao pia walitamani walishauri mkataba uwe wazi, lakini tukashauriana hapana. Kwa hiyo na wao wakaridhika, wakasema sisi tunafurahi sana kuona uko very professional, utake kuweka mikataba yako wazi.
Kuna watu ambao unawalenga labda wenyewe sio wako unprofessional.
Wapo wengi sana, Mwijaku, Baba Levo, hata Diamond mwenyewe sio professional.
Kivipi?
Mkataba ni jambo la siri, lakini mara ngapi Diamond anatangaza mikataba yake?
Mara nyingi tunaona
Yaani unatakiwa uwaache watu wakadirie, wakisie, wapate uvumi, wapate tetesi, lakini sio wewe kwa kinywa chako. Na ndio maana unaona wenzetu ambao ni very professional, mtu kama Davido, Burna Boy, wakina Ronaldo, wakina Messi. Huwezi ukakaa ukamsikia Ronaldo kwenye media anatangaza kwa wiki nalipo kiasi fulani. Huwezi ukasikia. Ni uvumi wa kwenye media tu.
watu wanasema hiyo ni kujikuza ama kujibrand pia msanii.
Huko sio kujibrandi, mimi nakataa. Kujibrandi ni kuvaa vizuri msanii, ni kutumia gari la kifahari, ni kufanya vitu ambavyo vitakuwa very expensive. Huko ndo kujibrandi. Kujibrandi kwa kutangaza nalipwa milioni 50, alafu umelipwa milioni 1, unajimaliza, sio kujibrandi. Sababu wale waliokupa milioni 1 kesho watakuja tena na milioni ile ile. Lakini pia hizi kampuni zinafahamiana, wataambiana.
Bana yule umemlipa kiasi gani? Ah, yule bana kama una milioni 1.
Mfateni.
Mfateni yule milioni 1 tu, hana shida yule. Ndio maana kuna watu kila siku wanatangaza brand ambassador. Huwezi kutangaza brand ambassador kila siku watu wanakulipa milioni 50.
Haiwezekani.
Huwezi. Yaani ukisikia mtu anatangaza kila siku yeye ni brand ambassador kila siku, ana kampuni, unajua anapitia vimilioni milioni. So that's it. So ndio maana Mr. Pimbi mimi nimechagua engo yangu mimi ya kuwa very professional. Hata ninavyoongea mimi, ndugu yangu, mimi ndo msanii, mimi ndo msemaji wa kwanza na msanii wa kwanza ambaye sina shobo na msanii yoyote unayemjua wewe wa Bongo.
Eh?
Yoyote yule. Umeshawahi kuniona mimi naingia sio Wasafi napiga piga picha?
Sasa mara chache
Ushawahi kuona picha mimi nimekaa na Diamond napiga picha?
tunakuona na chui.
Kila of course niko na Rayvanny, lakini umeona picha ngapi? Hazizidi hata mbili. Why? Mimi niko very professional. Hainisaidii kushow off.
Hii ya JC labda ndo maana imekufanya umekama tunakusema kwamba ulikataa kuwepo katika video ya Single Again.
Hamna, sio JC tu. Mimi amu, kwani unafikiri ndo mara ya kwanza kuni approach? Brother, mimi nilikuwepo kwenye video ya kwanza kabisa ya Uno. Video ya kwanza kabisa Uno, nikibahatika hapa kuiona nitakuonyesha kwa sababu iko mbali. Wakati tuna shoot ile behind the scene, mimi ndo nilikuwepo kwenye video ya Uno.
Video zilikuwepo
Nilikuwepo na video ipo, hata ukiingia kwenye akaunti yake aliposti ile promo ile ya video ya Uno.
mwenyewe,
Nipo, lakini baadaye alivyoona mimi kuna clip ndogo tu nimekaa nimemsifia Diamond Platnumz. Kumbuka by that time ndo alikuwa ametoka yeye Wasafi.
bado beef la kweli.
Ndo akamwambia Anskana, futa mtoto mjinga huyu, futa, kumbe anasifia Wasafi. Futa, wakafuta clip zangu. Kwa hiyo sio mara ya kwanza yeye kunihitaji mimi.
Unahisi kwa nini amekurudia?
Pimbi ni brandi. Pimbi ni brandi, huo ndo ukweli unabaki hapo. Pimbi ni brandi brother. Pimbi ni brandi.
Kuna mashabiki zako ambao pia ni mashabiki wa Harmonize walitamani labda wakuone labda kwenye video yako, kwa sababu wewe ni kioo cha jamii. Kwa nini labda umekataa hii deal?
Siwezi kuonekana kwenye video ya msanii husika eti kwa sababu tu mashabiki wametamani kuniona. Hapana. Natamani kuonekana sehemu kulingana na kipato ambacho mimi nitaridhika nacho. Sipo kwa ajili ya kumridhisha shabiki. Shabiki mimi nitamridhisha kwenye kazi zangu, kufanya kazi nzuri, kazi zenye ubora. Lakini sio deals zangu ninazoingia mimi ni kwenye kampuni nije niende kumridhisha shabiki. Hapana.
Mr. Pimbi, sorry, ulizishwi labda na mwenendo wa Mwijaku kwa sababu so many times mashabiki zake wamekuwa wanasifia anaweza akafanya kazi na Alikiba na Diamond na upande wowote ambao labda for now tumeona kila wewe unachagua upande wako, labda fulani anakuwa na upande wake, lakini yeye amekuwa na utaratibu, anafanya kazi na hawa watu wote. Wewe Harmonize kukuapproach, huoni ulikuwa kama issue kama hiyo inakujia, na labda Harmonize uhisi kwamba anakuhitaji kwenye timu yake?
Mimi siangalii tu namna na mtu anavyoni approach. Naangalia kwanza maslahi yangu, lakini pia katika maisha hakuna kitu kizuri kama kuwa na msimamo. Mwijaku ni mtu ambaye amezoeleka danki danki no position. Sasa ile ending yake ni mbaya sana. Sababu end of the day utajikuta uko katikati, afu wote watu wote watakusaliti, watakaa pembeni. Afu wewe ndio utakayejikuta uko katikati. Kwa mimi nimeamua kustick na Rayvanny, nitastick na Rayvanny. Yeah.
Bwana, juzi kati tuliona na posti kwenye akaunti yako ya Instagram, umemposti Rich, umemposti pia Aslay, afu katuambia kwamba utatuambia nini ambacho kimefanya washikaji wapotee. Unafikiri jamaa nini kimewapoteza?
Vipo vitu vingi sana kwa mtu kama Rich Mavoko amelogwa. Yaani Rich Mavoko pale alipo, popote anapotembea kuna shuka zito limefunikwa jeusi. Popote atakapotembea, hata akilala kuna shuka zito limefunikwa jeusi. Na hayo sio maneno yangu tu Mr. Pimbi, hapana. Hata Nabii Mkuu Dr. Jodevi amesema. Amesema akiwa katika madhabahu yake kwamba Rich Mavoko amelogwa na amefunikwa shuka jeusi zito. Mwambieni Rich Mavoko, baba sasa huyo anazungumza Nabii Mkuu Jodevi. Mwambieni Rich Mavoko aje
Za ndani.
nitoe hilo shuka lake lililofunikwa.
List ya
Hata huyu ndugu yenu Mlatumbaku naye wakati anatoka WCB kuna vitu alifanyiwa vizito.
Na Aslay kalogwa na nani?
Aslay wapo, ukitaja hapa sasa unatafuta fitina.
Sio kwamba temu yake tulikuwa imekata.
Aslay amelogwa. Aslay amelogwa na kuna watu wamemloga. Na hao wanaologa Aslay ndio wamemloga Rich Mavoko, ndio walimloga mpaka Harmonize.
Lakini Harmonize wanasema yuko vizuri sasa hivi.
Iko vizuri sana, pita pita ule Makonde, unafikiri mpole mpole ule.
Yeye mwenyewe mshirikina.
Msanii wako pendwa Rayvanny kwenye list ya Kamala hajawepo kabisa, yani katika wasanii wote ambao amewekwa. Na wewe unasema kwamba Vanny Boy ni msanii mkubwa Tanzania, lakini kwa nini kwenye nani hajawepo kabisa yani kwenye chart?
Moja ya vitu ambavyo vimenishangaza kwa huyu mwanamama Kamala ni pamoja na Rayvanny kutokuwepo katika chati yake, lakini pia hata Diamond Platnumz hayupo kwenye chati yake. Nimejaribu kujiuliza ametumia vigezo gani kutokumweka Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny. Ukimwangalia Rayvanny ndiye msanii anayeshikilia tuzo ya mwanamuziki bora Afrika Mashariki, ameipata Afrima Marekani. Rayvanny unakujaje kwenye masuala ya chati wanamuziki waliofanya vizuri unamweka pembeni?